Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewe ndugu yangu kipenzi, niliulizwa suali katika live TikTok, tawasul ya waja wema yafaa katika sheria ama haifai? Tawasul ya waja wema ama amali njema yoyote yafaa kutawasal nayo kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia kitu kema ama mja mwema. Hiyo ni maana tawasul, ni kuomba Mungu kupitia kitu chema ama mja mwema. Basi ewe ndugu yangu, na kufundisha maana ya tawasul ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanya na akaamrisha maswahaba zake waifanye. Katika swala zetu lazima tupigie, katika tahiyatu zetu za swala tupige assalamu alaina wala ibadillahi salihin, assalamu alaika ayuha nabi. Mwanzo wametangulizwa waja wema, kisha Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, kwa ajili gani mja mwema ndugu yangu ana siri ambao ameifanya baina yeye na Mola wake mpaka kukusanyiwa, mpaka kukubalika kuwa ni mja mwema. Sasa sisi tuwaomba kwa yale mema waliowafanya, ya Rabbi watutie nia zetu kwa nia zao wao waja wema. Lingine, katika dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutembea kwenda msikitini usiku, alikuwa akiomba Allahumma inni asaluka bihaqi mashii ilaika, kwa haki ya wenye kutembea kuja kwako, ambao ni dua maarufu mpaka mwisho. Hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni bwana, ni kiumbe kikamilifu, lakini ameomba tawasul kwa haki ya wale wenye kutembea kwenda kwa msikitini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya ibada wale wenye kutembea kwenye giza la usiku. Hiyo ni dua maarufu. Nyingine, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake Isra wal Mi'raj alifanya tawasul. Tawasul gani alifanya katika Isra wal Mi'raj? Ilipokuwa swala ni 50, alikwenda kwa Nabii Allah Isa ama Musa. Isa ambao ametangulia mbele za Mwenyezi Mungu, Isa ambao ni Ruhullah, yuko uhai kwenye maisha yake mpaka hivi leo. Ama alikwenda kwa Nabii Musa? Alikwenda kwa Nabii Musa ambao ashatangulia kwenye ulimwengu wake. Kisha lengine, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Sayyidina Umar bin Khattab aende kwa Uwaisul Qarni apate dua, kiswa maarufu kama hicho. Ewe ndugu yangu, kwa nini sisi tuwe twatukanana, twapingana, twalaumiana, tutoana paka kwenye dini kwa ajili ya itikadati zetu za turuhusu sisi? Na ni huja hizo nimekuletea za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizifanya. Swala zilipokuwa ni 50 mpaka kufika 5, alimwendea nani? Si Nabii Musa ambao alitangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, na hakumwendea Nabii Isa ambao yuko mpaka sasa hivi. Na lengine, Uwaisul Qarni, Sayyidina Umar alitaka dua kwake kwa kupitia nani? Kwa Mtume alimwamrisha Sayyidina Umar aende kwa Uwaisul Qarni apate dua. Ewe ndugu yangu, hebu afikirie hayo, zingatie hayo, usibabaishwe akili yako. Kumuomba ambao si Mwenyezi Mungu ni haramu, lakini kuomba kitu kwa ajili ya kabuli ya waliokuwa waja wema ama jambo jema ni jahiz, la ruhusiwa. Sambaza ujumbe huu, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wema, tuwe aulia salihin, atupe taufika kufanya amali njema, atuepushie mashari ya dunia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambaza kwa wenzako, wa ila liqa.